Asante sana Jesse John. Kwa ujumla mechi ni nzuri ya kutazama, lakini yenye thamani ya robo fainali, na wote wakitambua fika kwamba mechi hii anayefungwa anaondoka. Kwa maana hiyo, kwa namna wanavyocheza hakuna ambaye yuko tayari kuondoka, na hivyo tunaweza tukaona mpira mzuri sana second half. Lakini kwa ujumla niseme tu Kagera wametawala pambano hili kwa kiwango cha juu mno, kwa sababu ya namna jinsi wanavyoelewana na kuwafanya Yanga wakati mwingine wasimame wakiwa wanajaribu kutafuta ni wapi mpira ule unataka kwenda ili waweze kublock na hatimaye wapossess na waanze kushambulia. Lakini kwa ujumla wote wanacheza vizuri, timu zinashambuliana kwa zamu. Kagera amekwenda mara 7 kwenye penalty box ya Yanga na Yanga amekwenda mara 10 kwenye eneo lao la mwisho kwenye final third kujaribu kutafuta bao. Mipira iliyopigwa golini Yanga amepiga mipira miwili na off target Yanga amepiga mipira 4, wakati Kagera amepiga mpira mmoja on target na ndio umekuwa bao, na mipira miwili imekwenda pembeni off target. Near miss Yanga moja ndani ya box, Kagera hakuna. Nje ya penalty box timu zote mbili hazijafanya majaribio hayo. Mashambulizi kupita pembeni, side movement play, kushoto Yanga 2 Kagera 1 kwa maana cross, kulia Yanga 4 kama kawaida, kwa sababu yuko Juma Abdu na Deus Kaseke wana ushirikiano wa kutosha mno. Alafu Kagera upande wa kulia 3 ambako anacheza Yusuf Mwiru, lakini anayepiga hizi cross sio Mwiru. Mwiru kwa mfumo unaotumia Kagera ni kwamba anatumika kwa ajili ya kukimbia, kwa sababu ni mzuri sana kwenye kasi. Kwa hiyo wanajaribu kupiga penetration balls ama long balls akimbizani na Jafari Mohamed, lakini hajafanikiwa sababu Mohamed anacheza man to man ama one on one kiasi kwamba Mwiru ameshindwa kuwa na fursa nzuri ya kuaccelerate kwenda mbele. Fouls kwa upande wa timu zote mbili ndani ya penalty box hakuna. Yanga nje ya penalty box 6 na Kagera 10. Offside 1 kwa 1. Kadi hakuna. Goli dakika 20 1 kwa upande wa Kagera. Kona Yanga jumla 3 na Kagera kona 1. Kwa viashiria vya kiutendaji kwa maana mbinu pamoja na ufundi, key performance indicators, tactical element na technical element. Yanga beki yao sio mbaya, wako vizuri na ni wazuri hewani, kwa maana mipira ya juu wanaweza kuclear wakati wote ule, kwa sababu wote ni warefu, hasa walinzi wawili wakati. Fullbacks si warefu kivile, lakini ni wazuri kwenye timing, kwa hiyo wanaweza karuka kwa ajili ya mipira inayopigwa mirefu kwenda kwa washambuliaji wa Kagera. Bahati mbaya Yanga wanacheza na striker mmoja, lone striker, kitu ambacho kimewapa shida mno, na wale wachezaji wanaosaidiana naye kwenye eneo la mbele Moringa wanakuwa mbali, tunaita playing distance ama striking distance. Kama wako mbali, manake Moringa akipoza mipira akijaribu kuondoka anakuta mipira anapiga, anachukua walinzi wa Kagera, ama inakuwa mibovu, ama wakati mwingine anacheza analazimika kutumia nguvu nyingine kufuata ule mpira, na mipira mingi inayokwenda hewani hawezi kwenda nayo moja kwa moja, anaweka kifuani, anajaribu kushusha chini, Kagera wana block. Kwa hiyo ndio imewafanya wapate tabu sana kwenye kumalizia mipira yao mingi wanaoipeleka kule mbele. Control ya Yanga kama kawaida wako vizuri, na wao wanacheza nyuma ya mstari. Kwa hiyo Yanga wanashambulia kutoka nyuma ya mstari, option line, wakijaribu kutengeneza nafasi mbele ya goli la Kagera, na mwisho wa siku washambuliaji wa Kagera wa katikati Nchimbi na mwenzie Moringa, japo Nchimbi anatoka zaidi pembeni, pamoja na Deus Kaseke ambaye anaonekana kuwa kwenye kiwango bora, waweze kuichukua ile mipira na kuondoka nayo. Lakini kila wanapofanya vile, calculations, hesabu zinakuwa sio nzuri, timing ya walinzi wa Kagera inakuwa kubwa kidogo kiasi kwamba wanaingilia mpira na mwisho wa siku mashambulizi ya mtindo huo yanakuwa hayawapi tija. Kagera wanaonekana kuwa na concentration ya kutosha, na ndio maana pale katikati wameonekana kutawala lile dimba. Ni wazuri kwenye mipira ya chini, fine ground skills, kwa maana footwork, touch ya kwanza, ikibidi hata kudrive mipira sio wabaya, lakini wana combination ya mashambulizi type mbili, mipira mirefu wakimtegemea zaidi Yusuf Mwiru upande wa kulia, lakini pale inapobidi wanakwenda na pasi fupi fupi, short passes, give and go, ili waweze kuingia kwenye eneo la mwisho na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo wanatumia mitindo yote miwili. Wanatumia sana triangular movement, kwa maana watatu watatu, wawili wawili, na kwa sababu na footwork nzuri, kwa hiyo mtindo huo wanaumudu na kuweza kupenya kwenye kikosi cha Yanga, hasa idara ya katikati, na kwenda mbele kwenye eneo lao la mwisho. Wana mashambulizi machache kwa ujumla Kagera ambao ni hatari, lakini wanapofika kule wana utulivu wa kutosha, na wakati mwingine hilo moja lililofanyika limewasaidia kuweza kupata bao moja.
Wanashambuliaji wawili au wachezeshaji wawili viongozi, chief playmakers, wanaye Mauya pamoja na Aweso Waweso ambao wanakaa karibu karibu, lakini Mauya anaonekana kuwa ni holding midfield mzuri kwa sababu amuachi Asani Siaka pamoja na Nyoni kubaki peke yao. Kwa hiyo mipira mingi inayotoka kwenye eneo la nyuma la Yanga wakivuka mstari, utaona mara nyingi Jesse John anamtaja Mauya. Kwa hiyo mingi inaishia kwa Mauya ambaye amehakikisha anaweka ulinzi wa kutosha kwa walinzi wake wawili wa katikati, na hivyo kuwafanya wacheze wakiwa wamerelax, wakiwa wamepumua, na inawafanya wawe na mipango sawia ya kufanya waondoke na ile mipira wakiwa wanapiga kwa mapana ya kiwanja. Tunaita width principle, kanuni ya kutanua kiwanja wakati mnaondoka kwenye eneo lenu la mwisho, na mwisho wa siku wanairudisha tena katikati kwa maana ya mobility, na baadaye wanapiga penetration ambazo zimekuwa hazijawapa faida sana kutokana na ukuta wa Yanga namna jinsi unavyojipanga. Kwa ujumla mechi ni nzuri, tamu, inastahili kuangalia, lakini inaonyesha kwamba ni robo finali inayotegemea kila, I'm sorry, ni mechi ya kutaka kwenda kwenye robo finali na kila mmoja anacheza kwa nguvu kubwa, no, kwenda kwenye semi finali, sorry. Kwa hiyo kwa ujumla ni mechi tamu ambayo nafikiri second half walimu watakuwa wameona mengi kwa maana ya kuskani mchezo wenyewe, na hivyo watakuja na plan B kwa kila mmoja anavyofikiri kwamba anahitaji kupata matokeo zaidi ya haya. Goli moja si kitu bado. Tumemshuhudia Yanga mechi kadhaa akiwa anatoka nyuma anasawazisha, na wakiwa na chaji mno second half wanakupress au wanakupiga pini kiasi kwamba unalazimika kucheza kwa kujilinda mno. Kwa hiyo nafikiri Maxime kwa uzoefu wake anaweza asiruhusu Yanga watumie mtindo wao ule wanaotumia kipindi cha pili, lakini na Yanga nadhani watakuja na hasira na kiu kubwa kutaka kujirekebisha na hatimaye kupata bao la kusawazisha na ikiwezekana waweze kushinda. Muda ni mwingi wa kutosha, itategemea kujituma kwa kila mmoja mmoja kwenye vikosi vyao na kufuata maelekezo kwa kiwango cha juu ya mwalimu au walimu wao. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Theogenex Alex Kashasha. Chini pale touchline dakika moja.
Asante sana Jesse John, niko na wana Yanga hapa anko tuzungumze kupitia TBC Taifa. Yanga mpaka sasa mko nyuma bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Kipi umekiona kwa dakika 45 hizi?
Of course ni kwamba kimpira hatuko vibaya sana, ila kuna mapungufu tu madogo madogo ambayo na uhakika yakienda kufanyiwa kazi katika vyumba vya mapumziko tunaweza tukarudi na tukafanya vizuri.
Lamine Moro pamoja na Jafari Mohamed wamerejea kwenye kikosi. Lamine Moro alipata kadi nyekundu pale Dodoma, lakini Jafari alipata majeraha, lakini leo wamerejea. Wameonyesha mchango gani kwa Yanga?
Mchango wao ni mzuri kwa sababu ni wachezaji wenye uzoefu, pamoja na kwamba wametoka kwenye Jafari alikuwa kwenye injury, amepata nafuu na amerudi katika mchezo, sio mbaya sana. Lamine Moro ni mchezaji mzuri, ameperform kwenye nafasi yake na tuna uhakika kipindi cha pili kijacho atafanya vizuri zaidi ya kipindi cha kwanza,
Kwa kikosi hiki cha Yanga nafikiri hata mkipata nafasi ya kupita katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, mkaenda kule shirikisho, unaweza kufanya chochote kwa kikosi hiki cha Yanga Afrika.
na ndio maana kuna usajili.
Utasajili kikosi kizima au
Hiki kikosi kinahitaji marekebisho.
madogo tu?
Marekebisho sio madogo sana, lakini sio makubwa kupita kiasi.
Asante sana. Marekebisho kupita kiasi. Anko, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Arifa Luinde.
Hebu tuambie bao ambao limefungwa Yanga Afrika Metacha Mnata linafanana ile bao lilifungwa JKT Tanzania kule Dodoma. Unazungumzaje kiwango cha Metacha Mnata na namna ya bao ambalo amefungwa?
Menacha golikipa mzuri, ila ni mistake ya kutoka kidogo golini, lakini mpira ni mchezo wa makosa nafikiri. Tutajinaniu kipindi cha pili tunaingia tusawazisha bao nafikiri.
Nafikiri kipi kimefanya Kagera Sugar kuweza kudominate mchezo kwa asilimia kubwa kuliko Yanga Afrika?
Ni midfield. Wamekaa vizuri, wamejipanga. Nafikiri kazi yake tunaiona. Yeah.
Labda Yanga mara kadhaa nyuma wanapata matokeo sare, lakini pia juzi wakishinda 3-2. Unafikiri leo wanaweza kufanya hicho alichokifanya?
Bila shaka mimi nafikiri itakuwa vizuri zaidi baada ya mechi kuisha uje hapa hapa tena.
Sawa, asante sana. Wa mwisho huyu hapa anko, tueleze. Maana anazungumza muda mrefu sana kuhusiana na Yanga Afrika na baraka yako Yanga, unaitwa nani?
Naitwa Rashid Mohamed.
Rashidi, upo umekaa kama umechoka sana. Kipi ambacho unakiona dakika 45 hizi ambazo zinaenda kuanza kipindi cha pili?
Naona Yanga kidogo, ndugu hao ndio wachezaji wetu, yaani tuseme kama hawako sawa. Kwa sababu gani? Haiwezekani unacheza mpira wewe unarudi nyuma, unaporudi nyuma na masuala ya kukaribisha mashambulizi, sio maana kama pale goli limefungwa kutokana na Yanga wote wanarudi nyuma. Mimi unarudisha mpira nyuma, lakini kurudisha mpira nyuma ni makosa. Uangalie jinsi ulivyo, unarudisha mpira nyuma kuna nani? Upo karibu na D, unarudisha mpira nyuma, watu wanachukua mpira kweli, ni sababu kumlaumu kipa.
Umeona? Kama nyie kule wachezaji mmeshinda mpaka kipa atawezaje goli kama lile. Umeona? Lakini mimi ninachoona ni sasa hivi, kwa mfano napigwa mpira wa kichwa pale. Ndio mpira wa kichwa mpigaji kichwa. Kuna hata mtoto wa Farid Daudi yupo. Umeona? Mchimbi leo anaonekana kachoka. Mtoe Mchimbi, ingiza Ngasa. Kutafuta plan B. Sio kila siku.
Sawa sawa, tuzungumzie pia issue ya Bernard Morrison, anawasumbua sana Morrison, hata leo kwenye kosa yupo.
Bwana, yani Morrison mimi si niongee hivi kwa sababu Morrison ni mchezaji. Kama mchezaji unajitambua, basi jitambue. Angalia aulize wachezaji wenzako wa kigeni, hapa inaendaje? Waga siku zote tunasema upande wa pili wanataka wachezaji wetu sawa, lakini mchezaji akitoka kwetu huwezi kwenda kuika upande wote.
Tingu Goa.
Shukrani sana, ni wana touchline hao Jesse John.